Hello guys, hello everyone. Welcome back again to my YouTube channel as we try to talk about what has happened kuamkia asubuhi ya leo. And guys, the boy child is suffering. Na let me tell you guys, wakati wowote kwa mboma kukileta shinda, mwanamke anakuanga mwepesi wa kutoka nje haraka na kwenda kujiongea, ndio ile uchungu yake iweze kuisha. So tulikuwa tunaona kila time Anita Dave anakuja kwa mtandao ana address the media what is happening, lakini hatujawahi ona Senior Dave hata siku moja hivi, hatujawahi msikia hata siku moja hivi akiongea. Lakini kwa yale ambayo amepitishiwa na after kusikia ile uchungu sasa itammaliza, ndio Senior Dave ameweza kuongea. Jana tuliona Anita alikuja kwa social media, akakuja akaongea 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 after kutupostia that ametoka kwa Senior Dave na ameingia kwa nyumba yake mpya. Akatuambia kuwa atatuletea maneno tuache kuona kama yeye ndiye anataka kuacha Dave, lakini yeye anapenda mboma yake sana. Lakini tukikuja kuangalia on the other side, because there is always two sides of the party. Tukikuja kuangalia the other side, inaonekana it like the other side iko na uchungu sana na ndio inapitia mengi kuliko the ladies side. Alikuja hadi na recording ya Wambo, and guys, some things I don't rush to judge. I don't rush even to comment. Sababu mimi wakati niliona hii nini yake na Wambo, hii recording, I was like, huyu si Ngũkũ wa Ngũlĩ anatumika hapa. Huyu msichana wametoana wapi na Senior Dave? Huyu msichana anasema ako na mimba, wamemeet wapi? Na tukasikia back Senior Dave akiongea, lakini alikuwa anaongea na sauti ya chini sana, hakuwa anasikika. Kumbe ni ile mamlaka amenyimwa kwa nyumba yake. Kumbe ni ile amenyimwa hadi ile heshima ya mwanaume. Mwanamke mjinga huvunja boma yake mwenyewe na mwanamke mwerevu anajenganga boma yake na mikono yake mbili. Guys, kuamkia jana, me I don't know, people, watu wanaweza fikiria that huwa naona kitu then inasema. Kuamkia jana niliamka nikaambia, nikachat Senior Dave nikamwambia, "Senior Dave, naona vita kubwa sana mbele yako na unahitaji kuomba na uombe sana." So wakati niliona Senior Dave haja reply, I was able to call one of the pastor na nikamweleza, nikamwambia naona kuna vita inakuja kwa Senior Dave na hii vita itakuwa inahusika na mtu amewahi sanitize, na huyu mtu nilimuona vizuri sana, lakini sijaambia Senior Dave ni nani. So Senior Dave anahitaji kuombewa sana. That is what I told the pastor. Na nikaambia pastor, hii kitu mi sijui kwa nini imenikujia. Then after that, during the afternoon time, nikaona si Anita Dave amepost. I was like, oh, kumbe hii ndio ile vita yenye nilikuwa naona. So guys, boy child anaumia. Boy child anaumia hata kama tunawapenda. Mi personally napenda hii couple. And you know guys, so many people tumekuwa tukisema I think watu wengi wamekuwa wakitamani kukuwa na ndoa kama hii. Wamekuwa wakisema these are the role models. Kuna watu wanaangalianga hawa watu ndio at least unasikia ndi mtu anajichukia anajiuliza, na kwani mimi nilifanya nini? Siwezi pata mwanaume kama huyu, siwezi kuwa na ndoa kama hii. So watu wengi tukiangalia vitu kwa social media tunaonanga vitu zinaenda vizuri, lakini kumbe underground mambo ni tofauti. Mambo ni tofauti underground. Saa hii ukisikia venye Senior Dave anasema that ile pesa yenye anapatanga kwa YouTube na akieleza zile vitu wako nazo kwa nyumba, wakati Anita Dave ametuonyesha vitu kwake, ametuonyesha na akasema ni zake amenunua, kumbe ni vitu za Senior Dave amebeba. Hiyo ni ujinga. Nikijaribu kukumbuka last time pia Anita Dave yenye walikuwa wameachana, aliingia kwa mtandao na akaongea sana, and from that hatujawahi ona Senior Dave hata siku moja kumfuata ama kukuja kusema. Tunaona tu akisema "My wife, come back, na kupenda sana." And watu wengi sana kwa ile video walimtusi wakimuita we ni malaya. Let me tell you guys, me I don't know, sijui kama ni roho huwa inaniongoza ama ni nini. Niliingia pia kwa ile video nikaona akimwambia Anita, "Nakupenda sana, my family nawapenda sana, come back home." Niliona, but kuna vitu naendanga kucomment naona hapana, acha ningojee part 2, acha ningojee even part 3, sababu kuna vitu hatuwezi rush kucomment. Mi personally kitu before nikuje kuicomment ile kitu nimeiangalia sana. So wakati niliangalia Senior Dave anaongea kwa social media akijaribu kubeg huyu Anita Dave, nikarudi nikakumbuka there is a live stream. Senior Dave walikuwa wamekaa chini na Pastor Joshua akimuuliza mambo na mboma, akimuuliza mambo na kukaa na bibi, akimuuliza mtu anaweza kaa aje na bibi yake, na akaweza kumweleza na hadi akaweza kumsomea maandiko. Lakini little did I know that anauliza ndiye aweze kupata advice venye ataweza kukaa na huyu mwanamke wake. Yaani Anita Dave amefika mahali hadi anaweza tusi pasta, sababu kunasemekana, okay, to the video of Anita Dave, Anita Dave alisema hata wakienda Mombasa hawakuwa vile vizuri, kulikuwa na vita, kulikuwa na ups and down kwa nyumba. Yes, na hatukatai sababu hizo ni vitu asikosangi kwa nyumba, hizo ni vitu asikosangi kwa watu wawili, hizo ni vitu azikosangi kwa watu wawili wanaopendana, sababu walikutana bila kujuana. So ni lazima kila mtu akae akiona huyu kasoro yake na yule mwingine anaona kasoro yake, na ni vitu watu wanaweza kaa chini waongee, si ndio guys? Lakini kunasemekana naye Senior Dave amekuja na story akasema that alitusi Pastor Elijah sababu Pastor Elijah alimwambia hii mavazi unavaa wakati mnaenda kufanya kazi ya Mungu usikuwa unavaa hii mavazi. Na ni ukweli guys, kuna mavazi hatufai, hatuwezi vaa wakati tunaenda mbele za Mungu, na kuna mavazi hatuwezi vaa wakati tunaenda kufanya kazi ya Mungu. So yule pastor ni venye aliangalia akaona huyu bibi ya Senior Dave, acha tu nimwambie mimi kama mtumishi, sababu labda ajui. Lakini sasa wanasema kuwa after kuambiwa hivyo alitusi pasta. Yenye Pastor Joshua anasema ile maneno hata yeye hawezi weza kuyatamka. That means ilikuwa maneno kali, na akamwambia wewe sio wewe mwenye umenioa, eh? So hapa Anita Dave, hata tukijaribu kusimama na wewe sisi kama wanawake, wewe ni mwanamke mwenzangu, hapa hatuwezi, sababu umesukuma Senior Dave kwa kona, umemsukuma kabisa mpaka akaweza kuongea. And guys, ukiona mahali mwanaume ameongea, huyo mwanaume amefinyiliwa. Ukiona mahali mwanaume amesema sasa acha niongee, ama amemwaga machozi, huyo mwanaume amekipitia. Mpaka Senior Dave anasema kama ni vizuri basi huyu Wambo akuje, akuwe yeye ndiye ataokoka, akuwe yeye ndiye atakaa na mimi vizuri, basi nitamuoa. Hiyo ni maneno ya Senior Dave. Na analia sana akisema bibi yake ajui kuomba, na ni kweli, watu wengi sana tumecomplain kwa live stream, Anita Dave haombangi. Ama Anita, unaweza kuwa kuna mahali uliingia na hatujui, unaogopanga kuomba. Anasema bibi yake haombangi, badala ya kuwa anasimama na yeye. Na venye nilisema kwa the previous video, hii ni time ya Anita Dave akuwe ameshikilia Senior vizuri sana kama mwanamke, akuwe amemshikilia kimaombi, akienda hivi yeye anaachwa kwa nyumba akimuombea. Lakini kama nyinyi wenyewe mumeanza kuoneana wivu, eh? Je, wale watu wenye wako nje? Kama Anita Dave anaona wivu sababu ya channel ya Senior Dave, je, wale watu wenye wako nje? Sasa mjue hii kujitangaza, mumejitangaza, hata watu wa social media wamesoma something kutoka kwenu, eh?
Mwanamke ni mtu wa mdomo, na mwanamke anaweza akakuharibia mambo mingi sana. Na shetani wakati anakujanga kuingia kwa mboma, anaingianga to the weak point, na weak point kwa mboma inakuanga ni mwanamke. Mwanamke ndiye ako rahisi sana kutumika, sababu roho ya mwanamke ni nyepesi. Angalieni mambo mingi inafanyikanga kwa mboma, haingiangi kwa mwanaume, inaingianga kwa mwanamke. And so Anita Dave, Anita Dave, Anita Dave, nilikupigia simu hukuchukua, nilikutext hukujibu. So be very much careful, acha kutumika na shetani, na kama itawezekana urudi kwa mboma yako, rudi kwa mboma yako, utulie na uheshimu bwanako. Senior Dave anafanya kazi mingi sana, anachokanga pia, na wewe ndio unafaa akikuja kwa nyumba unamkaribisha vizuri, acha kuona kama mmetoshana juu nyote mko na pesa. So be a wise woman, kuwa mwanamke mwenye anaelewa, mwanamke mwerevu. Hiyo ndio ile maneno naweza nikakwambia, na tunaomba Mungu muweze kutuliza roho zenu na muweze kurudi kwa mboma yenu na muongee. Si watu wengi wanafurahingi wakiona mboma zimesimama, so shetani asikuwe anakutumia. Bye guys, to meet kwa video ingine. Bye.